KASACO MEDIA tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Merry Christmas and Happy New Year. Tarehe 25 siku ya jana watu walikula sikukuu ya Christmas, na sisi kama KASACO tunatamani kufahamu, je, wananchi wameilaje sikukuu hiyo ya Christmas? Na sisi leo tuko mtaani kuzungumza nayo. Jina langu naitwa Nice Qualify, endelea kutazama KASACO MEDIA.
Christmas ya mwaka huu mimi binafsi, maana mimi naitwa Simon, mimi ni Mkristo kabisa. Maana inanihusu yani kwa asilimia 100. Tumesali lakini imekuwa imepoa sana. Yaani iko kawaida sana sana jinsi tulivyokuwa tumeizoea. Kwa maana inakuwa ina mishemishe ya siku mbili siku tatu kabla ya siku ya tukio, lakini imekuwa imepoa sana sana. Lakini namshukuru Mungu tumefurahi, tumemaliza, tunasubiri mwaka mpya, lakini imepoa, ipo kawaida. Hata na wanangu ndugu na jamaa wameelekea Moshi. Ukiwauliza vipi huko, mwambia kawaida sana baba, tumekuja tu kuwakilisha utaratibu wetu, lakini hamna shughuli yani. Ya, iko.
Unalizungumzaje jeshi la polisi kwa kuhakikisha hali ya usalama ya Christmas na siku zilizopita nyuma ikoje mpaka sasa hivi kama wewe mwananchi?
Jeshi la usalama liko vizuri, liko vizuri sana kwa maana toka tarehe 9 ile 9 Desemba mpaka hivi leo barabarani wamenyoka. Naona yani magari yanapita halali asubuhi, mchana, muda wote wanapita yani. Kwa kifupi, kwa masuala ya usalama ya iko vizuri, serikali iko vizuri, imesimama vizuri. Maana kama jana tulitegemea mambo ingekuwa valu valu, lakini tumesherehekea vizuri kutoka mkesha mpaka jana. Japokuwa kwa kawaida sana tumepumzika majumbani, lakini kulipoa, kupo vizuri ya ndio hivyo.
Asante.
Ya, karibu sana, karibu ofisini kwetu.
Utofauti wake unaonekana, utofauti wake yani Christmas zilizopita na Christmas za sasa hivi, hii kidogo imeonekana imepoa kidogo tofauti na zilizopita. Zilizopita kidogo ilikuwa na shamla shamla nyingi barabarani, watu wengi, ukienda huko sehemu za starehe watu wengi. Ila sasa hivi inaonekana kidogo imepoa kidogo, sababu kutokana labda na matatizo yaliyotokea nyuma. Ya, inaweza kuwa moja kati ya sababu ambazo zimefanya ipoe hivyo. Kwa hiyo sikukuu iliyopita na sikukuu ya mwaka huu nadhani kuna tofauti. Hata mwenyewe nadhani umejionea. Umacho wa watu, japokuwa watu tumesherehekea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku mbili tatu hizi mpaka leo tunasikia mambo yapo vizuri. Kwa hiyo utofauti upo, sikukuu zilizopita na sasa hivi utofauti upo. Ya, utofauti.
Vipi kuhusiana na biashara ambazo zinaendelea na kama nyinyi watengenezaji masofa? Kipindi hiki ndio kipindi kizuri cha kuuza zaidi kwa sababu watu wengi wako majumbani. Nini hasa changamoto ni nini?
Kuuza tunauza japokuwa sio kama vile first time au mwaka uliopita. Sasa hivi tunauza, lakini tunauza kawaida sana kwa sababu unaweza kusema moja kati ya chanzo hizo ni matatizo madogo madogo ambayo yalitokea hapa katikati. Kwa hiyo ila tumuombe Mungu, nadhani yatapita. Yatapita, ila kazi tunafanya, ila ndio hivyo tofauti na kipindi kilichopita.
Vipi hali ya usalama kwa maeneo ya kwenu huko ambapo unapoishi?
Usalama sasa hivi umedumishwa vizuri. Mapolisi, jeshi la polisi inafanya vizuri mchana usiku, inapita. Ina support vizuri sana. Raia sasa hivi kidogo tuna usalama japokuwa bado bado, lakini kidogo tuna usalama salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Tunawapa pongezi.
Nini hasa unazungumza kuhusiana na serikali yako hii ambayo kama usalama upo, kitu gani ambacho unakizungumza unatamani sana wakiendelea kufanya ili usalama uzidi zaidi kuimarika zaidi?
Kikubwa hapa kuna serikali nadhani ikae na kamati yake ni vizuri, iangalie nini tatizo. Kama inaweza kusolve. Siwezi kuongea sana ila angalie nini tatizo. Najua serikali ina mkono mrefu. Kwa hiyo inaweza kaangalia kitu gani kinachojua kinasibu kitu gani nini nini. Kwa hiyo kinaweza kikasolve bila shaka. Nadhani ndio hivyo.
Utofauti wake naweza kusema binafsi kwa jinsi ninavyoona, miaka iliyopita Krismasi ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Yaani ukisikia neno Krismasi au sikukuu yenyewe Krismasi ilikuwa yani unavutiwa kuifikia hiyo siku, lakini kwa sasa jinsi imekuwa, kwanza imekuwa haina ile, yani watu hawaichukulii ule uzito yani. Mtu anaweza hata kupika nyumbani watu hawapiki, hata kwenda ibadani watu hawaendi. Mimi nafikiri kitu ambacho pia kimefanya watu pia wasichukulie uzito ni pamoja na mitandao. Yaani utandawazi umekuwa mkubwa, wengine wanaichukulia kawaida. Ila hii ni siku muhimu sana hasa kwa Wakristo wote duniani. Hii ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku ambayo mfalme alizaliwa. Sisi Wakristo tunasema hivyo. Ni siku ambayo mfalme alizaliwa, kwa hiyo tunapaswa kuiappreciate na kuipa thamani kwenye maisha yetu. Sasa kwa nini kumekuwa na utofauti kati ya sasa na za zamani? Nafikiri kitu ambacho kimefanya uwepo tofauti ni kwa sababu watu wamesha sasa iona kama ni siku tu ya kawaida. Lakini hii sio siku ya kawaida.
Ndugu mtangazaji, na hii sio siku ya kawaida kabisa. Kihistoria kwa Wakristo wanapaswa kuiappreciate na kuichukulia kwa uzito sana. Naam.
Hebu tuambie umuhimu wa siku hii ya Christmas ni upi hasa, au vitu gani ambavyo vinapaswa tufanye kwenye kipindi hiki cha Christmas, hasa tukiwa kama familia na tupo majumbani kwetu?
Krismasi, siku ya Krismasi kwanza ni siku ya tunaweza kusema ni siku ya upendo. Ni siku ya upendo kwa sababu ukisoma maandiko Biblia inasema mtoto alizaliwa. Mtoto akizaliwa si lazima upeleke zawadi. Kwa hiyo ni siku pia ya kukaa na familia. Ni siku ya kukaa na wale watu wasiojiweza pia kuwaonyesha upendo kwamba kuna mfalme alizaliwa ambaye ndio faraja ya ulimwengu ambaye ni Yesu mwenyewe mwenye kuibeba hiyo Christmas. Kwa hiyo tunapaswa pia kukaa vizuri na jamii, kukaa vizuri na ndugu zetu kwenye siku kama hii ya leo, kufurahi pamoja. Leo ni tarehe 26 ambayo tunaiita wazungu wanasema Boxing Day, yaani siku ya kufungua zawadi kama sikosei ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ni siku ambayo pia unapaswa kugusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Hii siku yani italeta maana zaidi, sio tu kukaa wewe unapika nyumbani, unapika mapilau, mavyakula, lakini hugusi jamii. Kuna watu hawawezi kuisherehekea siku kama ile. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma, kwanza ulikuwa ukiambia Krismasi ikifika, kama sisi kwetu ni wafugaji, kwa hiyo ile asubuhi alfajiri sana mnaiamsha mifugo ili saa 6 mifugo iko ndani, mnaenda kusherehekea hii sikukuu. Ni siku muhimu sana kwenye maisha yetu, ni siku muhimu sana. Lakini sasa hivi imeondoa, tunashangaa watu umetoka ule mvuto wa hii siku yenyewe muhimu sana. Ila hii ni siku muhimu sana.
Nini hasa cha kuambia Watanzania na watazamaji wa KASACO kuhusiana na siku hii za Christmas kuelekea mwaka mpya?
Kitu cha kwanza mimi nafikiri Krismasi inatukumbusha mambo mengi. Inatukumbusha kwamba mfalme alikuja. Mfalme kama alikuja, ni kwanza mimi kitu ambacho naweza kuambia ni kukaa vizuri na Mungu. Ni kukaa vizuri na Mungu kwa sababu hii ni kumbukizi, sio kwamba Yesu alizaliwa jana ambayo ni tarehe 25. Aliwahi kuzaliwa. Kwa hiyo tunaadhimisha kwamba aliwahi kuzaliwa. Lakini hii pia inatukumbusha kwamba tukae vizuri na huyu Mungu ambaye alikuja kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia wanaotusikiliza kwamba ni kipindi cha kukaa vizuri na Mungu pia, ili pia hata kama ule mvuto umetoka sana, basi wao watu wote tu tumeshakaa vizuri na Mungu na itakuwa imeleta maana zaidi.
Christmas ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri.
Maana kama kumepoa hivi.
Hela hamna.
Shida ni hela.
Shida hela.
Shida ni hela.
Hela.
Kwa hiyo shida ni hela, shida ni nini?
Shida ni hela, hela hamna. Watu hamna hela, huwezi kuenjoy Christmas vizuri.
Maana watu wanasafiri.
Wanasafiri, wanalazimisha tu kusafiri, lakini hela hamna. Hela.
Kwa hiyo cha Christmas kupoa ni hakuna pesa.
Watu hawana hela za kwenda kuenjoy, kufurahi.
Kweli. Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima kabisa.
Vipi mbona Christmas utofauti wa Christmas ya mwaka jana na mwaka huu wewe unaona ni upi hasa?
Tatizo mbanga.
Mbanga.
Hamna mbanga kabisa.
Changamoto kubwa ni pesa au changamoto kubwa au hauna pesa?
Hakuna pesa. Pesa haionekani, imepotea.
Na vipi kuhusiana na biashara yenu hapa ambayo mnaifanya, inaenda kweli au bado inasuasua?
Hivyo hivyo tunaenda nao mdogo mdogo. Yeah.
Na wenzenu wako mikoani, wewe unazungumzaje au hujapata tetesi kuhusiana na mikoani, vipi wanavyosherehekea Christmas na tofauti na da?
Ina tofauti kwa sababu wanasema kwamba nao hawana pesa. Yeah.
Kwa kijijini napo hamna pesa wakati kuna watu wameenda wamesafiri wameenda mikoani?
Kwenda mikoani sio tatizo. Tatizo kwamba pesa. Yeah.
Pesa imekuwa changamoto.
Imekuwa changamoto. Kwenda mkoani sio shida. Watu wana force tu ili warudi nyumbani kwa sababu ni wajibu wao. Na wamezoea. Lakini ya pesa hakuna. Tatizo ni pesa.
Ni pesa. Kwa hiyo unazungumziaje kuhusiana na Christmas zilizopita? Hebu zungumzia hata Christmas ya mwaka jana ilikuwa tofauti na mwaka huu.
Ilikuwa na mshamsha kwa kweli ya mwaka jana. Tofauti ya mwaka huu.
Ilikuwa inaendeka zaidi.
Yeah.
Na pia ulipata nafasi ya kusafiri au leo ulisherehekea ukiwa da?
Hapa nilikuwa mkoani. Yeah.
Hii la mwaka huu
Nimeshindwa.
kwa sababu ya Na hayo tuambie, Christmas ya mwaka jana wewe ulisherehekea ukiwa wapi na sasa hivi umesherehekea wapi?
pesa.
Mimi Christmas ya mwaka jana nimesherehekea nikiwa Dar es Salaam na ya mwaka huu nimesherehekea nikiwa Dar es Salaam.
Hebu tuambie tofauti wa mwaka jana na mwaka huu ni upi?
Tofauti nimeona ni hela tu ambazo hamna, kwa sababu mwaka jana tulikuwa kidogo hali Kwa kidogo tunajiwezaweza kidogo, hela zilikuwa zinapatikana, hata biashara ulikuwa ukifanya kwa na mwitikio. Kwa ule mwitikio kidogo ulikuwa unatupa chance ya kuweza kupata hela za kuweza kufurahi. Sasa hivi mwaka huu hatuna hata hela, maana mambo yamekuwa mengi sana, hela hazionekani. Kwa hiyo sasa ukiona hela upati sasa huwezi kufurahi. Siku zote.
Na hiyo biashara yako unaoifanya vipi? Inaenda kweli au ndio inasuasua?
Inasuasua. Ila tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ndo tunakuwa wazima, tunaamka salama na maisha mengine yanaendelea.
Changamoto ni wateja au ndio upatikanaji wa pesa unakuwa mgumu?
Dada, nafikiri nikisema changamoto ni pesa, hiyo inaweza ikawa inajumuisha hadi wateja. Wateja kuja, na maana mteja akiwa na hela ndo atakuja. Asipokuwa na hela hawezi kuja.
Wewe umesema changamoto ni nini?
Pesa.
Na wewe umesema changamoto?
Pesa.
Ni pesa. Mtazamaji wa KASACO Media, hayo ni maoni kutokea kwa wananchi. Wanakuambia Christmas bwana imepoa, Christmas bwana ilikuwa ina usalama wa kutosha. Jeshi la polisi limefanya kazi yake kwa kutosha zaidi, kwa sababu wamehakikisha usalama uko vizuri sana. Lakini wengine wamesema bwana fedha imekimbia, wengi hawana pesa, ndio maana Christmas ya mwaka huu kama imepoa hivi. Lakini yote yote tunamshukuru Mungu kwa vile Christmas imepita iko salama. Tunahakikisha tunawapongeza zaidi jeshi la polisi kufanya kazi yao kwa uweledi zaidi. Nikiripoti kutokea hapa Kimanga, nyuma ya kamera nipo na The Don. Endelea kutazama KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.